Msingi uliowekwa tangu awali ya mwanadamu kuokolewa na kumrudia Mungu kwa njia ya kweli ni Yesu peke yake. Kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo imesahaulika, lakini ni jambo lenye kipaumbele kuliko yote. Tunaokoka kwa sababu dunia si kwetu, Yesu yuaja tena.
Around the corner,
Jesus coming,
around the corner.
Jesus coming,
Be ready, be ready, be ready.
Jesus coming,
Be ready, be ready, be ready.
Jesus coming.
Be ready.
Ni furaha kubwa kwamba Bwana ametuwezesha tukutane leo kama jamii katika kikao maalum ya maombi na maombezi. Kila wakati tunapofikiria kuomba na kwenda mbele za Mungu katika kuomba, maswali mengi yanazuka katika mawazo ya watu. Mungu ananiwazia nini? Na wakati mwingi ukijishughulisha ama ukijisumbua kujaribu kujua mawazo ya Mungu, wengi watajipeleka mbele za Mungu kwa nia tofauti. Wengine wanaofikiria kwamba wao ni wenye dhambi sana wataenda mbele za Mungu wakitafuta huruma. Wengine ambao wanafikiria kwamba wamemtenda Mungu vibaya na wanafikiria kwamba wanaweza kumnunua Mungu na kununua baraka ya Mungu, hujaribu kutafuta vitu vya kupeleka mbele za Mungu. Ndio maana yake unaona wengine wanahimiza sana kujitoa ama sadaka. Sadaka wakati mwingine kwa watu wengine ni kuomba na kufunga. Sadaka kwa wengine ni hata kutoa pesa. Na wengi wamehimiza na imani yao imejengwa hivyo, kujipeleka mbele za Mungu kwa kupeleka jambo, kwa kupeleka kitu, kwa kujipeleka. Wengine hata ni kwa kupiga magoti, wengine kwa kujitesa. Swali laibuka mara nyingi ya kwamba je, Mungu huyu wa kweli aliyeziumba mbingu na nchi anahitaji sadaka za watu? Wakati mwingine tunapoenda mbele za Mungu tumeonekana kama wale watu waliokuwa wanaabudu miungu. Wakati watu walipoenda mlima Karmel na kujaribu kuomba Mungu wao apate kuleta moto, wakati Eliya alipokuwa hapo, waliomba, walipiga makelele, walisihi, walibembeleza Mungu wao. Ikaonekana kana kwamba Mungu hakusikia. Wakaenda hatua ya pili, wakaanza kujikatakata, kutoa damu, angalau Mungu wao apate kuwaona. Hata mpaka hapo bado Mungu huyo wao hakusikia. Je, sisi tunayomjua Mungu wa kweli, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, anayejulikana kama Yahwe, je, anastahili kuombwa watu wamsihi hivyo? Na shida kwa sababu gani watu wajipeleka hivyo katika maombi? Ni kwa sababu hawajatambua mawazo ya Mungu juu ya mwanadamu. Biblia imeeleza vizuri ya kwamba huyu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ni Mungu wa aina gani. Kila wakati ukimkuta yeye, watu wote waliomkuta yeye wamesema kwamba yeye ni Mungu wa huruma, yeye ni Mungu wa rehema, yeye ni Mungu wa neema, yeye ni Mungu ambaye amekuwa na mawazo mazuri. Nitaeleza hapa baada ya dakika chache. So ukifikiria kwamba yeye ni Mungu mwema, Yesu akamuita ya kwamba ni baba wetu. Hata Yesu akasema kwamba kama baba wa kawaida, mtoto akiomba mkate huwezi kumpa jiwe. Mtoto akiomba samaki huwezi kumpa nyoka. Yesu akasema kwamba iwapo basi ninyi mlio wabaya mnaweza kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vizuri. Mimi nami nikasema kwamba mimi ni baba, na hakuna wakati ambapo mtoto wangu atakuja mbele yangu akijikatakata damu imwagike ndio nimhurumie, nimnunulie viatu. Hakuna. Hakuna wakati ambapo mtoto wangu atajitesa kujinyima chakula ndio nimlipie karo na school fees. Kwa sababu mtoto wangu nina mawazo mazuri juu yake. Nilipomzaa nina mipango mizuri juu yake. Mbona sijasikia amen mzuri hapo? So hata watoto wangu wakikuja mbele yangu hawaji wakilia na kuomboleza na kujisumbua. La. Lakini mawazo ya kulia na kuomboleza mbele za Mungu zimekuja kwa sababu dhambi zimetusukuma mbali na Mungu na kimeleta Matengano katikati yetu. Lakini jambo la kweli katika maombi ni jambo la kwanza, unaanza kwa kujua mawazo ya Mungu juu ya mwanadamu ni nini. Mungu amekusudia tangu alipoumba mwanadamu, amekusudia na kupanga mambo yaliyo mazuri. Alipoumba Adam na Hawa, maneno ya kwanza alimwambia Adam na Hawa ni ya kwamba zaeni, ongezekeni, mkajaze dunia. Nimewapa ninyi kutawala ndege wa angani, mtawale miti na mimea na wanyama, na nimewapa mtawale samaki. Maana yake ni Mungu alitupa sisi kipaumbele. Mungu ana mawazo mazuri ya kwamba mwanadamu ako juu, ako mbele. Na kama umepewa anga, umepewa ardhi, umepewa bahari, umepewa everything. So you are above everything. Wewe ni juu ya kila mtu. Mungu amekusudia mema ya kwamba wewe hufichani, wewe ni mtu ambaye yuko mbele katika kila jambo. Oh, haleluya. Alipomwita Ibrahimu akamwambia kwamba mimi nakupeleka wewe katika nchi nitakayokubariki. Hakumwambia kwamba nakupeleka katika nchi nitakulaani. La, alimwambia nakupeleka katika nchi nitakubariki, na wewe utakuwa baba ya wengi. Anayekubariki atakuwa amebarikiwa. Kwa hiyo Mungu alimtengeneza Abraham kama mahali pa kukutania baraka na Mungu, kwa sababu Mungu alikusudia kumbariki mwanadamu. Nifurahi leo ni kukuambia kwamba Mungu amekusudia kukubariki. Amen. Na ukiona maisha ya Abraham, alibarikiwa, akampa nchi ya ahadi. Watu wamejaribu kumnyang'anya miaka hiyo maelfu na maelfu, hawatafaulu kwa sababu Mungu alinena baraka juu ya maisha ya Abraham. Kwa hivyo hata nguvu za giza, hata nguvu za kinyume ya Mungu, nguvu hizo ambazo tunajua vizuri kwamba zinapambana na mapenzi ya Mungu, zikiinuka hawawezi, kwa sababu makusudio ya Mungu juu ya mwanadamu ni baraka na mema wakati wote. Ingawa tumemchokoza Mungu kwa kujiunga na wale wanaofanya kinyume na yeye, wakati mwingine amekasirika, lakini kwa sababu ni Mungu wa rehema na hukumbuka rehema hata wakati ambapo anakasirika, kila wakati ametengeneza njia. Ndio maana yake kupitia manabii pia waliotutangulia ameanena mambo mazuri ya maana sana. Daudi akasema kwamba nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Anayesema kwamba nitainua macho yangu nitazame milima ni Mfalme Daudi. Mawazo yetu hayajaweza kupima kabisa jinsi gani Daudi alikuwa amebarikiwa. Daudi alikuwa mfalme, maana yake kwamba chochote kilichokuwa katika ufalme kilikuwa chake, si fedha, si dhahabu, si ng'ombe, si watu, si watumishi. Kwa hivyo alikuwa juu, alikuwa ameinuliwa, alikuwa na pesa, hakuwa maskini, hakuwa mtumwa. So alikuwa juu, na bado katika juu mahali alikuwepo, bado anasema kwamba nitainua macho yangu kutazama milima. Angeweza kutazama milima ya pesa aliyokuwa nayo, angeweza kutazama mlima wa jeshi aliyokuwa nayo, angeweza kutazama mlima ya anasa, watu wote wa anasa, warembo na kila kitu ambacho kilikuwa katika palace kilikuwa kwa disposal yake. Angefanya chochote alichotaka na hakuna mtu angekataza yeye. Hata hiyo milima ya anasa ni mlima, kutazama mlima, kujivinjari, kujifurahisha. Wengine wenu sijui tungepewa ninyi milioni 1, milioni 2 saa hii, mngeishia wapi? Wengine wangejirudia kutoka Mombasa, wengine wangerudi kutoka sijui wapi. Dunia gani ambayo iko katika mawazo yako? Ni pesa tu ita reveal wewe ni mtu wa aina gani katika maisha yako, kwa sababu ya anasa. Wengine wangeenda kununua magari ya ajabu ambayo inapiga kelele mpaka watu hawana amani mahali ambapo wanaishi kwa sababu ya anasa. Jana mahali fulani, mahali nilikuwa nimeenda kufanya kitu fulani, kukawa na gari ndogo maridadi imewekwa rangi yote na kulikuwa na vijana wazuri sana ndani ya hiyo gari. Mimi nakwambia sauti ambayo ilikuwa inatoka hapo si sauti ya speaker ambayo iko ndani ya gari, si sauti ya exhaust ya gari ambayo imeachwa inatoa kelele. Akakanyaga brrrr, inatoa twa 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 twa. Yaani mimi naona wanavijivinjari wanafurahi na kagari tu ka premium ndogo tu. Nikasema kama huyo mjamaa angepewa mamilioni ya pesa angefanya nini?
Mlima ya anasa. Mji wa Eldoret umejulikana sana kama mji wa maanasa. Watu wanakuja wanapoteza pesa, sijui ni kila Ijumaa, sijui ni kila siku gani, mpaka huwezi pita hapo, si wazee si nini, kwenda huko kujivinjari, kwa sababu hata hiyo ya anasa, kujifurahisha, wengine wanasema kujitreat, ni mlima. Kujinice, kujitreat, kujinice. Mamilioni ya pesa inapotea hapo, ndoa zinaharibika hapo, mawazo ya watu inabadilika hapo, kwa sababu watu wana mlima wa anasa, kujifurahisha. Wengine wana mlima ya fame, kujulikana. Unashangaa watu wengine ambao tayari wana pesa ya kutosha, lakini wanapiga kelele tu, wanataka kiti cha siasa, mpaka wanamwaga damu ya wengine wakitamani kiti tu angalau. Mwanasiasa mmoja hapa akasema Kenya kwamba ninaomba angalau ningekuwa president ya Kenya even only for 1 hour. Yaani hata kama watu wengine watakufa, hiyo si shida yake. Mlima nao tazama ni kukuwa president angalau even 1 hour. Hiyo ni mlima. Fame, ego ya kufikia kitu fulani, kupata kitu fulani. Kuna mambo ambayo watu katika maisha yao wanatamani kufikia, they yearn for, ni mlima katika maisha yao. Daudi akaangalia kwamba nina nafasi ya vitu hivi vyote, ni milima yote, lakini haileti msaada. Akasema ikifika mahali pa msaada, kuna mlima mmoja tu ambao nikitazama napata msaada, naye ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa huyu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kuna suluhisho. Unaweza kujulikana. Wengi wamejulikana, wengi majina yao unawapata wameandikwa kila mahali kwa sababu wamejulikana. Na wengi wanafurahia hiyo kujulikana, wanaona kama ni kitu, ni achievement katika maisha, ni moja ya milima. Daudi akasema kwamba mimi ni mfalme najulikana. Ndio, hata katika Biblia hakuna mfalme anayesifiwa sana kwa wafalme wote waliokuja kama Daudi. Hata Mungu mwenyewe akasema Daudi ni mtumishi anayetafuta moyo wangu. Lakini bado Daudi huyu anasema licha ya kwamba Mungu ametoa mambo mazuri juu yangu na kwamba I'm a famous king, nimeshinda vita mbalimbali, niliua dubu, nikaua Goliath, nikafanya hivi vitu yote, watu wakainuka na kunisifu. Sifa si kitu cha kutegemea, haiwezi kuleta msaada. Msaada ni katika Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, akajua mawazo ya Mungu. Wakainuka vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego, katika ufalme ambao ilikuwa ni ufalme wa giza ya watu walioabudu miungu, lakini wao walibaki kuabudu huyu Mungu wa kweli, wakijua mawazo ya Mungu, kwamba mawazo ya Mungu ni mema na ni bora. Hata katikati ya mazingira yaliyo mabaya, Mungu akiamua, ukiamua kushikana naye hata katikati ya mazingira yaliyo mabaya, bado unanawiri na bado unafaulu. Shadrach, Meshach na Abednego wakaambiwa ya kwamba mkiabudu miungu ambayo mnaabudu, tutawatupa katika tanuru ya moto. Na wakasema tutawakisha tanuru hiyo mara saba. Lakini walijua mawazo ya Mungu juu ya wanadamu. Wakamwambia yeye mfalme, na ijulikane Mungu tunayemwabudu ni Mungu mwema mwenye uwezo. Yeye ndiye aliyeumba hata hiyo moto, na yeye anaweza hata kufanya hiyo moto kuwa si kitu. Kwa hivyo hatuwezi kubadilisha mawazo yetu katika kumwabudu Mungu. Yeye anaweza kutuokoa. Haleluya. Yaani kujua mawazo ya Mungu. Daniel akaambiwa kwamba ukiendelea kuabudu hivyo utatupwa katika tundu la simba. Akajua mawazo ya Mungu. Akasema hata kama mmeandika barua ya kwamba katika tundu la simba ninaweza kutupwa, niko tayari, nitaenda huko. Mungu wangu anaweza kufanya simba hao wawe waoga kama sungura, na tutakaa na wao huko. Na ndivyo ikakuwa, kwa sababu alijua mawazo ya Mungu. Unayenisikiliza leo, ujue mawazo ya Mungu. Mungu ana mawazo mazuri juu yako. Ndio Yeremia akasema kwamba maana nina mawazo mazuri juu yenu, kuwapa matumaini. Mawazo ya Mungu juu ya mwanadamu Ni kutupatia matumaini. Msalamie mwenzako, mwambie ni mawazo ya Mungu ananipa matumaini. Ukija katika Agano Jipya, sababu kubwa ya Yesu kuzaliwa katika hori ya kulia ng'ombe na mambo ya malaika Gabriel kutoka mbinguni na kadhalika, Yesu mwenyewe akanena na mtu mkubwa wa dini, akamwambia kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Akafafanua mawazo ya Mungu kwa mwanadamu ya kwamba ili kila anayemwamini asipotee. Kwa hivyo mawazo ya Mungu kwa mwanadamu ni mwanadamu asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ningesema amen tamu zaidi hata hapo, ya kwamba kumbe mawazo ya Mungu nisipotee. Hata kama dunia hii ni ngumu, hata kama uchumi ni ngumu, hata kama mazingira ni mzito, hata kama mambo inaonekana kama ni mabaya ya kupoteza, lakini Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ananiwazia mema, kama vile Yeremia alivyotaja. Na mawazo mema ni ya kwamba nisipotee, bali niwe na uzima wa milele. Mwambie mwenzako Mungu anakuwazia mema. Na kama Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ananiwazia mema, haijalishi hata wengine wakiniwazia mabaya, it doesn't really matter. Nchi ikawa imeharibika, nirudi Agano la Kale kidogo, wakaanza kuabudu miungu mpaka mfalme wa Israel, ufalme wa Mungu, anajiwekea manabii 850 wanaoabudu sanamu, 450 ya Baal, 400 ya Ashera, na kuwaweka katika ikulu. Anajitokeza nabii mmoja wa Mungu anayejua mawazo ya Mungu. Mawazo 880 hawajui mawazo ya Mungu. Nabii mmoja hatoki ikulu, hatoki mahali ambapo watu wengi wako, hatoki mahali ambapo anajulikana, hana mabaunza, hana escort. Naambia tu kwamba tuende mlimani Karmel tudhibitishe na mjue Mungu wa kweli ni nani. Kinachonifurahisha na huyu nabii Eliya, alijua mawazo ya Mungu, hasumbuki, hateseki. Wakati wanapopanda mlima Karmel, mimi naangalia mfalme Ahab na darling yake ambaye anaitwa Jezebel, wanapanda pale mlima. Hata huyu Eliya hatuambii bibi yake aliitwa nani, anakuja lonely, hana sweet darling ya kuescort yeye. Huyu anabebwa na watu wafanyikazi na farasi, wanapanda juu ya mlima Karmel. Ni mfalme, amekuwa escorted na manabii 880, wamepewa mahali pa mbele kukaa. Mjamaa anajitokeza amevaa ngozi, mtu wa kuhurumiwa, alone. Lakini huwezi kuwa alone kama una Mungu. Haleluya. Amejitokeza macho ya watu, yeye ni alone, lakini katika ulimwengu wa kiroho anajitokeza ako na Mungu aliye na mawazo mazuri. Kaambiwa hata kwamba msikae katika mawazo mawili, chagueni leo mtakayemtumikia. Kama Mungu mnaotumikia ni wa kweli, tutamtumikia. Kama Mungu wangu ni Mungu wa kweli, tutamtumikia. Lakini tutajuaje Mungu gani ni wa kweli? Madhabahu ni hapa, tengenezeni. Mungu wenu akijibu na moto ajichomee sadaka, tutajua yeye ni wa kweli. Yangu akichoma, mtajua yangu ni ya kweli. Akawaambia kwamba ninyi ndio mna nafasi ya kwanza. Haijalishi hata kama adui ama wale wanaokudharau, wale ambao wanadharau kanisa, hata kama wakitangulia na kuwa 850, haijalishi, haibadilishi mawazo ya Mungu na mpango ya Mungu kwa wale wanaoabudu yeye na kwa wale wanaotegemea yeye. Jambo hilo lanifurahisha sana. Haijalishi hata kama unaona manabii wale waongo wametangulia, wamefanya mambo ya ajabu, walianza wakawa wa kwanza. Eliya akasema anzeni, opportunity ni yenu. As a matter of fact, kama hiyo miungu ya Wale miungu ingejibu, Eliya hangekuwa na contest, ilikuwa imeisha. Walipewa nafasi ya kwanza waanze. Kwa hivyo wangekuwa na nafasi ya kushinda, kwani tunaenda kiwanjani kukimbia, alafu yule ambaye mnataka kushindana na yeye marathon, unapatia nafasi ya kimbia kilomita 20, alafu ndio uanze kukimbia. Si, hata kama utakimbia namna gani tayari atakuwa amekushinda. Lakini hata kama adui ameenda kilomita 20, ukiwa na Mungu uta overtake tu, kwa sababu Mungu ni Mungu. Haleluya. Nasikia kubarikiwa sana. Mungu ni Mungu. Ilipofika saa ya Eliya aliyejua Mungu wake, akatengeneza madhabahu na kuambia watu, jazeni maji, msifikirie kwamba kuna kamoto nimeficha mahali. Akamwambia chimbeni mtaro, mwageni maji. Wakamwaga maji drums 12. Pyu, wakajaza. Alipofika kusimama, hakusumbuka, hakufanya mapii na magymnastics, hakupiga kelele na madrama zile ambazo tunaona katika makanisa yetu leo, watu wanafanya drama. Hakuwa na hiyo drama. Unaona hii madrama ambao wakati mwingine tunayo ni kwa sababu hatujajua mawazo ya Mungu. Tunaomba mpaka tunafanya mambo ambayo ni ajabu ajabu tu. Na wengine hapa wanajua ya kwamba wewe ni so desperate, nakwambia leta jogoo nyeupe, unatangatanga mpaka Kakamega huko kutafuta jogoo nyeupe. Nakwambia lete ndume mwekundu ambaye haina alama hata kidogo, unaenda mpaka Narok kutafuta ndume kupeleka madhabahuni. Kwambia lete pesa ile ambayo moyo wako inaguzwa, unaenda unafunja account, unaleta pesa yote na kusema naleta madhabahuni. Hiyo ni kuhangaika. Angalia watu wanaojua mawazo ya Mungu, hawahangaiki, hawababaiki, hawatafuti vitu vya kupeleka madhabahuni. Wanajua Mungu ana mawazo mazuri juu yangu. Na kuambia leo katika jina la Yesu, Mungu ana mawazo mazuri juu yako. Na baada ya mazungumzo haya ambayo nakwambia Mungu akupe neema na kibali, milango yako ifunguke katika jina la Yesu. Eliya hakusema mambo mengi, alisimama tu hapo na kusema na ijulikane leo ya kwamba wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe, na mimi ni mtumishi wako. Hata hakumaliza kuomba, moto ikashuka. Hata hajaanza kuomba, hajaanza kusema wewe Mungu angalia hii manabii 800. Oh Mungu angalia mimi niko peke yangu hapa. Oh Mungu uone mimi peke yangu nimedumu. Hiyo porojo yote Mungu hahitaji. Mungu anahitaji mtu akwambie tu Mungu, dhihirisha kwamba wewe ni Mungu. Hallelujah.
Amen.
Dhihirisha kwamba wewe ni Mungu. Na kwa sababu ana mawazo mazuri juu ya wale wanaotegemea yeye, anadhihirisha tu. Miaka hiyo ambayo tumemtumikia Mungu, hata katika kituo hiki ambapo tumekutana leo kwa mkutano ya maombi, ninamjua Mungu anayeweza. Hatujafika hapa miaka 28 tukitangaza kwa sababu sisi, ni kwa sababu yeye. Na leo hii natangaza hapa hadharani kwa kila mtu asikie, ni kwa sababu ya yeye. Hatuangamii, hatuishi, tutatimiza malengo aliyoyalenga Mungu. Na malengo ya kwanza ya kulenga Mungu si Sayare tu kuendelea. Malengo ni ya kwamba wanaosikiliza Sayare wabarikiwe, wainuliwe, waokoke, wakombolewe, kwa sababu ni Mungu anayekomboa. Ni yeye aliye na mawazo mazuri hata kwa wale ambao kwa sasa wanapitia machangamoto mbalimbali, wakiliitia jina la Jehova wanakombolewa tu. Alama ingine tunayojua katika Agano la Kale, katika waraka wa 3 wa Yohana, Yohana akamwambia Gayo, na kuombea ufanikiwe kama vile roho yako inavyofanikiwa, uwe na afya na uwe na mawazo mazuri na uwe na mali. Ni mawazo ya Mungu kwamba ubarikiwe na ufanikiwe. Ni mawazo ya Mungu. Naomba amen nzuri hapo.
Amen.
Ni mawazo ya Mungu, ni mapenzi ya Mungu, ni mipango ya Mungu. Ubarikiwe na uwe na afya ya rohoni, uwe na afya mwilini, uwe na afya mawazoni, Uwe na afya, hata katikati ya mahali ambapo watu wanasema hakuna kazi. Si kwamba Mungu hajui ya kwamba hakuna kazi, anajua kuna kazi. Kwa wengine hakuna kazi, lakini kwako wewe unayemtegemea Mungu kuna kazi. Kwani Eliya alipokuwa huko jangwani akiabudu Mungu, alilala njaa? No. Kwa kweli kunguru alifika wakaletea chakula. Si hata wewe unategemea Mungu, si kunguru akuletee barua uajiriwe wewe mtoto ambao hujaajiriwa. Si Mungu alete kunguru akuletee pesa ulipe karo ya shule. Si Mungu atume kunguru alete majibu yako. Kunguru maana yake ni kwamba anatokea mahali ambapo watu hawajui. Hata hiyo nyama kunguru mwenyewe angekula, lakini hakukula. Yaani huyo kunguru mwenye kula nyama asikule hiyo nyama, akuletee. Na upokee kwa jina la Yesu. Maji ilipoisha katika bonde la Kerith, akaambiwa enda Sarepta kwa mama mjane. Yaani hakutumwa kwa watu wakubwa walio na vitu vikubwa kubwa. Kwa mama ambaye ana unga ya mwisho, anataka kuchuna kuni ya mwisho, apike chapati ya mwisho, alafu angojee kukufa. Wakati ambapo unafikiri umefika mwisho, Mungu ana mawazo mazuri, anasema hutakufa, hautaisha. Mungu ana mawazo mazuri juu yako. Haleluya. Somo hili limenibariki sana na naomba kwamba likubariki maradufu kuliko ilivyonibariki mimi. Si Bwana Yesu asifiwe sana. Mawazo ya mwisho niliyo nayo pia ni katika Wafilipi 4:4. Inasema furahini katika Bwana siku ngapi? Siku zile pesa iko. Siku furahini katika Bwana siku ngapi? Furahini katika Bwana siku, mbona msemi zote? Wakati mwingi nikihubiri naangalia macho ya watu wanaonisikiliza. Wengine naona wana sura mrefu kama ya punda. Punda hana furaha. Hebu fikiria, uso wake ni mrefu, mdomo. Hana furaha. Kwa sababu gani hana furaha? Kwa sababu ni mnyama wa kubeba mizigo. Nirudie tena. Kwa nini punda hafurahi? Ni kwa sababu ni mnyama anayebebeshwa mzigo kila wakati. Mzigo. Huwezi kufurahi kama una mizigo. Mzigo wa kwanza unaonyima watu furaha ni mzigo wa dhambi. Ukiona watu wote kila wakati hawana furaha, wanabeba mzigo wa dhambi. Dhambi inawanyima watu kufurahi, kwa sababu dhambi inapokuja inakuja kinyume cha mtu na Mungu. Biblia bila shaka inapoahidi ya kwamba ufurahi katika Bwana siku zote, anajua inawezekana. Ndio Paulo akarudia mara ya pili akasema tena, nasema furahini. Hata ninyi mnaonisikiliza, inawezekana kufurahi katika Bwana. Tena narudia kusema furahi. Sijui umetoka wapi, sijui kitu gani kinaendelea kwa maisha yako, sijui una mawazo gani, sijui ulipotokea hapa asubuhi, hata labda hukunywa chai, labda hujui utaenda namna gani leo jioni, sijui nini itaendelea katika maisha yako, lakini furahi katika Bwana. Yeah. Kwa sababu gani mimi nasema furahi? Verse 6 inasema msijisumbue kwa neno lolote. Na mawazo ya Mungu kwetu ni kwamba amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia yenu katika Kristo Yesu. Amani ya Mungu ipitayo mawazo yote iwahifadhi katika Kristo Yesu. Amen. Hebu tuombe. Mtakatifu Mungu Baba wetu wa milele, Mtakatifu Mungu uishie, Mtakatifu Mungu uwezaye, Mtakatifu Mungu uliye na mawazo mazuri juu ya kila mmoja anayekulitia. Una mawazo mazuri juu yetu na kila mmoja aliyeambatana na wewe, kila mmoja aliyefuatana na wewe, kila mmoja aliyekufuata, kila mmoja aliyeshikamana nawe, kwa sababu ya mawazo mazuri ulio nayo hukumwacha. Yesu katuambia Ulipokuwa unaondoka duniani, neno lako la mwisho kabla ya kupaa ukasema, niko pamoja nanyi mpaka mwisho wa ulimwengu. Hata leo hapa, licha ya magumu tunayoyaona, licha ya mazingira tunayosikia wakati mwingine ni magumu, wakati mwingine hatuna mvua, wakati mwingine hatuna chakula, wakati mwingine hatuna pesa, wakati mwingine tunaona ya kwamba usalama unatishwa, lakini tunakuomba leo ya kwamba utupe vitu hivyo kwa sababu wewe ni pamoja nasi, na tunapokuomba unasikia. Naombea wasikilizaji, naombea hawa wapendwa wote ambao wamenisikiliza kwa siku ya leo, ya kwamba Bwana wewe ni jibu na una mawazo mazuri juu ya kila mmoja wetu. Jina lako libarikiwe leo na hata milele, kwa jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Tunaokoka kwa sababu dunia si kwetu, Yesu yuaja tena.
Around the corner,
Jesus coming.
Around the corner.
Jesus coming.
Be ready, be ready,